Hii ni sehemu ya pili ya mada ya vidonda vya tumbo ambapo sasa tutaenda kuangazia dalili za vidonda vya tumbo. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu ya tumbo hasa mara baada ya kula chakula, kwa mfano ukila dagaa, mimea jamii ya kunde hasa maharage na ukila pilipili. Lakini pia dalili nyingine ni tumbo kujaa gesi na kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake. Dalili nyingine ni kupata choo cha mchanganyiko wa damu na kutapika damu, na pia unaweza kupata kichefuchefu. Na dalili nyingine ni kupungua kwa uzito na kupata upungufu wa damu mwilini. Kupoteza hamu ya kula kutokana na maumivu makali, lakini pia wengine hufikia hadi kuzimia na kupata homa kali sana kwenye miili yao. Kwa hiyo hizo ndio dalili ambazo ukiwa nazo zitakuonyesha kwamba wewe unapitia changamoto ya vidonda vya tumbo na unahitajia kuweza kufika sehemu ambayo utaenda kuthibitisha kama ni vidonda vya tumbo na kuweza kupata tiba ya hilo tatizo lako.